Na tukiangazia kile ambacho kinaonekana kuwashangaza wengi, wabunge wa chama cha Jubilee wanaoegemea upande wa naibu rais William Ruto wametangaza kuunga mkono wenzao kuhudhuria mikutano iliyoandaliwa kupigia debe ripoti ya BBI. Hii leo kiongozi wa wengi katika bunge la Senate Kipchumba Murkomen amesema wameafikiana kuhudhuria mkutano wa wikendi hii katika kaunti ya Mombasa, kando na kuandaa mikutano mingine, nia ikiwa kuhamasisha wananchi kuhusiana na yaliyomo ndani ya ripoti hiyo. Mwanahabari wetu Chemutai Goin anatupasha zaidi.
Huku mchakato wa kusambaza mapendekezo yaliyoko kwenye ripoti ya jopo kazi la maridhiano BBI ukishika kasi na mikutano miwili ikiwa tayari imefanyika, Jumamosi hii katika uwanja wa Tononoka kaunti ya Mombasa, mkutano wa tatu utaandaliwa. Wabunge wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto na ambao hawajahudhuria mikutano ya awali wanasema watakuwepo Mombasa. Je, nini ilisababisha hali hii ambayo haikutarajiwa?
Tutakuwa kule Mombasa tukiungana na Wakenya wengine ili tuweze kupatia nguvu yale maoni yalikuwa kwa BBI. Na sisi ile kitu tumepinga ni vile wale watu wanapanga BBI rallies watatumia pesa za umma.
We reasoned and asked ourselves, would we rather sit and watch misinformation and discussion out there that is about positions and about power?
And we shall make sure that we are building one bridge and we have one BBI across Kenya that is accommodative of every viewpoint.
Wabunge hao wakitaka jopo kazi lililoongezewa muda na Rais Kenyatta kuchukua usukani katika kupanga mikutano, wakidai jinsi mambo yalivyo sasa, Wakenya wote hawajajumuishwa.
We are worried of these reports that there is another clandestine committee and report and a bill that is not known to the people of Kenya, and that the process must be done transparently by actually through that process of the team that has been gazetted.
Aidha, viongozi hao wakidokeza kuwa watagharamia wenyewe safari za kuhudhuria mikutano na kuwa hawatatumia fedha za umma.
We shall soon announce the calendar of complementary rallies to reinforce those already published, that we will participate and where necessary, take charge of these public rallies.
Lakini maswali yanayoibuka ni je, mpangilio wa viti katika mkutano wa Mombasa utakuwa upi? Wazungumzaji watakuwa nani? Na je, naibu rais William Ruto atahudhuria mikutano ijayo na atapokewa vipi? Kivumbi kinatarajiwa kaunti ya Mombasa wikendi hii, wengi wakisubiri kuona jinsi gani viongozi hao watakaribishwa na wenzao. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.